Naam, karibu tena mtazamaji. Wanachama wa Ford Kenya kaunti ya Busia wamejitokeza na kufanya maandamano mjini Busia wakiwasuta vikali baadhi ya wabunge wanaotishia kuwasilisha hoja ya kumbandua spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Wakiongozwa na Pauline Nagila na Rispa Moraa, wanadai kwamba njama hiyo haitafua dafu kutokana na mchango ambao spika Wetangula aliweka kwenye muungano wa Kenya Kwanza wakati wa kura ya mwaka 2022, huku wakisema kwamba wanamhangaisha Wetangula kutokana na uamuzi aliofanya kuhusu mrengo wa wengi bungeni kinyume na agizo la mahakama. Hata hivyo, wamemtaka Rais William Ruto kuingilia kati suala hilo na kumtetea Wetangula ambaye amesimama na azma yake kwa uaminifu hadi akawa rais wa nchi.
Lakini kumbuka kwamba alichukua Weta ndio kingpin wa hapa Western, na sisi kama watoto wa Wetangula hatutakubali achezewe. Kura ni ya kila mtu, atatoka na tutapiga kura kama tumesemezana kama wana Western.
Hizi njama ambazo zinapangwa dhidi yake ya kumtoa katika kiti chake cha uongozi. Rais Daktari William Samoei Ruto, tunakuomba tafadhali, simama na Speaker wa National Assembly.
Rais alikuwa hana mtu yoyote Busia ama Western, akachukua ndugu yetu mwenye tunaamini Wetangula spika, akamweka kama nguzo yake, na wakafanya agano ya kwamba yeye akipata atampea uspika. Lakini kwa saa hii anajaribu kusukumwa na rais wetu amenyamaza. Tunataka asimame na yeye jinsi vile Wetangula pia alisimama naye.
Naam, kwingineko.